Karibuni tena leo, siku nyingine, tunawapenda. Mungu awabariki sana. Kama wewe hii ni mara yako ya kwanza kuungana nasi, basi unaweza ukabonyeza subscribe ili kuendelea kufuatilia mafundisho mbalimbali ambayo yanaendelea kurushwa katika channel hii. Karibu, tunakupenda na Mungu akubariki. Lakini pia kwa wewe ambaye bado unaendelea kufuatilia channel hii, basi tunakupenda. Karibu, wow, Mungu akubariki. Kama utakuwa na swali unaweza ukauliza na ukajibiwa vizuri sana. Mkaribishe na rafiki yako, jirani yako, ili naye aweze kujifunza. Karibu sana, tunawapenda wote. Karibu tuendelee kujifunza njia ambazo zitakusaidia kuweza kufikia mafanikio yako. Jambo la kwanza ni kwamba increase more time. Kwa maana ya kwamba ongeza muda wa kuendelea kupata mafundisho, wa kuendelea kufanya hiyo kazi ambayo unaona kabisa hii utaweza kufika mbali, ambayo unaona kabisa hii itakuza kipawa chako au itakuza huduma yako. Lazima uongeze muda ili uweze kutafuta maarifa mbalimbali. Lazima uongeze muda. Kwa mfano kama wewe unaandika vitabu, lazima uongeze muda ili kuendelea kuandika vitabu vyako kwa haraka haraka. Kumbuka watu hawalali, watu muda wote wanatumia huu muda vizuri, lakini wewe unalala unaamka saa 4 asubuhi, lakini wewe unalala unaamka saa 6 mchana. Ni lazima umaintain, lazima umaintain time. Watu wanaenda vizuri na muda. Ni lazima utumie muda vizuri. Lazima upangilie muda vizuri. Wengi wanakwama kutokana na kwamba hawawezi kupangilia muda. Muda haukusubiri. Ni vizuri utumie muda vizuri ili uweze kufanikiwa kwenye hilo jambo lako. Kumbuka kwamba watu ambao wamefanikiwa hawalali, sio kama sisi, sio kama mtu mwingine ambaye anaona kabisa anataka kufanikiwa lakini analala mpaka saa 12. Watu hawalali. Lakini pia jambo lingine, save more people. Kwa maana ya kwamba hudumia watu kulingana na uwezo wako, kulingana na kipawa chako, kulingana na maarifa yako. Hudumia watu, save people. Hawa watu ndio watakudetermine, hawa watu ndio watakuintroduce, hawa watu ndio watakutambulisha sehemu mbalimbali katika maisha yako, hata katika mitandao ya kijamii, hata kwenye mahali ambapo unaishi. Hawa watu watakusaidia, hawa watu watakutambulisha. Hao ndio watu ambao watakudetermine na watakutambulisha wewe ni nani kulingana na jinsi ulivyo. Lakini pia jambo lingine, ongeza frequency. Kwa maana ya kwamba ongeza muda wa kuendelea kuwasaidia watu kulingana na kazi na hiyo huduma ambayo upo nayo, wasaidie watu. Kwa mfano kama unakuwa na semina za kuwafundisha watu, kwa mfano kwa wiki mara moja, basi utatafuta tena namna nyingine ya kuweza kuongeza hata kuwafundisha kwa wiki mara 3 au kwa wiki mara 4. Ni kulingana na kwamba jinsi ambavyo unajitafuta wewe mwenyewe na kujitafuta wewe, kutafuta kwamba uweze kuwa bora, lakini pia na kwa sababu kwamba utakuwa unafundisha hizo semina, utakuwa ni mtu wa kutafuta maarifa na kutafuta ubora zaidi kulingana na watu wengine. Jambo lingine ni kwamba charge more at a premium, kwa maana ya kwamba dili na watu wale wale, ongeza thamani yako.
Dili na watu wale wale ambao wanakupenda, ambao wanakuthamini, ambao wanakujali. Dili nao wale wale, wala usipange kuwatafuta watu wengine ambao ni sumu, ambao ni poison, ambao ni watu ambao watakufanya usiweze kuwa wa thamani. Watakufanya ni wale ambao wanaiona huduma yako kama huduma ambayo haina msingi, haina maarifa. Lazima uambatane na wale wale watu ambao wanaipenda huduma yako. Hao ndio watakusaidia, hao ndio watakufanya uweze kujulikana. Kwa mfano, hata kama unataka kuongeza kiwango fulani cha pesa kulingana na watu hao, basi utabaki hapo hapo kulingana na idadi ya watu, kulingana na kwamba thamani ya watu ambayo wanakupenda na wanakujali. Lakini pia jambo lingine, add more service. Ongeza kitu cha ziada zaidi kwenye hiyo huduma yako, kwenye hiyo kazi yako ambayo unayo. Ongeza kitu kingine cha ziada ambacho unaona kabisa hiki ni muhimu pia. Kwa mfano, wewe umejaliwa kuwa mwalimu, lakini pia una kazi nyingine za nyumbani unazijua. Kwa mfano, unajua kulima, kupanda mboga mboga, kupanda vitu mbalimbali. Hivyo vitu vitakusaidia hayo unayopanda yakisha kuwa makubwa, mwisho siku utaenda kuuza. Lakini pia kwa mfano, unajua na kushona, unajua na mapishi, unajua na kupamba, unajua na stadi nyingine nyingine za maisha. Hizo pia zitakuongezea your value, utajitofautisha wewe na mtu mwingine. Namna hii ndiyo itakufanya uweze kujulikana wewe ni mtu wa namna gani. Lazima uwe mtu mpambanaji, lazima uwe mtu mpambanaji. Ayayayaya, kama ninaongea na mtu ambaye yupo duniani hapa, kama ninaongea na mtu ambaye Bwana amemjalia uhai mpaka siku hii ya leo, lazima ujitafute wewe ni nani. Lazima ujijue wewe ni nani. Know your value. Thamani yako ni kubwa na ni ya muhimu sana. Hiyo huduma na karama ambayo Bwana ameiweka ndani yako ni lazima uitumie. Usiseme siwezi, usiseme nitaonekanaje, usiseme mimi sitaweza. Ni lazima uachane na maneno ya watu, uachane na ile hofu ya kusema siwezi. Lakini pia kumbuka, ukienda kusoma kwa habari ya Daudi, Daudi alitambulika, alijulikana baada ya kupigana na Goliati na akamuua, ndipo jina lake likatambulika, jina lake likawa kuu. Sasa wewe ni lazima upigane, ni lazima upambane, ni lazima utafute, uitafute hiyo ficha yako, utafute hiyo fimbo ya Haruni. Ni lazima ujitafute. Wewe ni mtu wa thamani. Umepoteza wapi hiyo thamani yako? Umeificha wapi hiyo thamani yako? Ni lazima uitafute hiyo thamani. Wapi imefichwa? Wapi imepotezwa? Lazima uitafute. Na lazima uondokane na hofu, hasa kwa wanawake. Wanakuwa na hofu ya kusema mimi siwezi. Kumbuka kwamba your fear can make your life become very low. Hofu yako itafanya maisha yako yawe ya chini. Lakini pia hofu itakufanya usiweze kufika mbali. Hofu itakufanya uweze kuchelewa katika maisha yako, itakufanya usiweze kufikia kusudi. Hofu inakuchelewesha. Lazima uachane na hofu, lazima uikatae hofu. Ni lazima ukatae, reject the fear. Lazima uachane na maneno ya watu ya kusema kwamba watanikataa. Je, what if kwa mfano wakikukataa nini kitatokea? Kwamba wakiniona mimi watanitenga, na baada hapo wakisha kutenga, je, utakufa?
Hautakufa, utaendelea kuishi. Mimi wakinikataa, rafiki fulani, ndugu fulani watanikataa kwenye ukoo. Baada hapo akisha kukataa, je, hautaishi? Ni lazima ujiulize maswali mbalimbali kwa sababu una akili. You have to think yourself. Wewe ni mtu wa thamani sana katika maisha yako. Mtafute huyo adui yako popote alipo, huyo adui ambaye anakuletea hofu katika maisha yako, huyo adui ambaye anakufanya uweze kusikiliza watu, uweze kufuata mambo ya kidunia, uweze kufuatana nao kulingana na jinsi wao wanavyotaka. Ni lazima uweze kutafuta, ni lazima uweze kujitafuta. Tafuta hicho kitu kimoja tu ambacho kitakufanya kikuweke wewe kuwa wa thamani, kitakutofautisha wewe na watu wengine. You must be the best. Jina lako lazima litambulike.